Online TV.
Nilifanikiwa mimi kuingia airport ya Nyerere ambapo sikuwahi kutegemea kama nitakuja kuingia kuona ndege live, kwa sababu sikuwahi kuona ndege live, naonaga inapita juu. Niliingia pale, nilipelekwa sehemu ya kukaguliwa passport. Walikuwa wanaongea English. Hapo mimi kabla sijafika hapo nilikuwa nimechagua kwenda QT, kweli nilisoma. Kwa hiyo kuna baadhi ya kitu nilikipata, hata kuongea kidogo nilikuwa naweza. Nilipewa nanilia ticket ya Air Turkish. Mpaka sasa hivi naweza hata kuitaja, maana mwanzo kwa hata kutaja ni ngumu. Air Turkish. Kweli nikakaguliwa pale, nikagongewa muhuri. Sehemu naenda kuweka mabegi hadi nashangaa, nikawa najiuliza hili begi naliweka hapa linaenda wapi sasa? Si niende nalo kwenye ndege. Mimi nikamiliki passport ya miaka 10. Ambapo mpaka sasa hivi ninaimiliki passport ya miaka 10 kitabu. Nilikuwa nacheza sana kamari, japo sikujiingiza kwenye vilevi, ila kilevi changu mimi nilikuwa mcheza kamari maarufu wa Bonanza. Ila nimekuja hapa nimebadilishwa, rudi Ubungo. Sijatafutwa hapo. Nikalala siku ya kwanza pale darajani, siku ya pili, siku ya tatu asubuhi nimeamka, nilikuwa nagombana na wenzangu, kisa 50 tulipewa na mtu.
KM Online TV.
Jina naitwa Daudi Moses Mbata, ni mzaliwa wa Mwananyamala, wilaya Kinondoni, ila nimekulia Iringa Lugoda Altari. Nilitoka Iringa, nilikuwa naishi na mama yangu na baba yangu mdogo. Mimi nasoma kule. Nilifikisha kuanzia nilikuwa mdogo nimeishi na mama yangu, nilipofikia miaka 9 nikawa nadai kuja kumuona babangu kwa sababu nilikuwa nasikia mimi naitwa Daudi Moses Mbata ila babangu nyumbani anaitwa jina jingine. Na nikikaa shule naona watu wanaitwa majina ya wazazi wangu, sasa mimi nataka nimuone babangu. Mama akaniambia babako anaishi Dar es Salaam. Nikasema nataka kwenda kwa babangu. Nikaa naacha shule nikimng'ang'ania mama nipeleke kwa babangu, ananiambia mimi sina pesa na babako hajaipiga simu hata kutuma pesa kwamba uende. Nikamwambia nataka hivyo hivyo. Nikaachaga shule, nikaa nakimbilia nalala nje. Ikawa nafikia wakati siendi shule, naenda polini. Hasa kuna kipindi nikaa nimeenda polini. Nakumbuka ilikuwa gani darasa la 3. Nimeenda polini, nimekaa, nikaa sasa na kikundi ambacho tunakuwa hatupendi shule, tunakaa mtaani. Ilipofikia muda wa mtihani, Mungu alikuwa pamoja na mimi. Ilipofikia muda mtihani, mimi niliongoza kwa darasa letu, nilikuwa wa kwanza. Sema kwa wa kwanza, wale wazazi wa wale watoto ambao nilikuwa nashinda nao mtihani walikuwa wanasema, kwa nini huyu mtoto wako kawa wa kwanza afu wakati alikuwa anashinda nao? Ikabidi wakasema hivi, basi yale maneno ya kijijini kwamba tutamloga mwanao. Kusikia vile mamangu ikabidi afanye mpango kwamba nilikuwa nataka kwenda kwa babangu, akasema hivi sawa nitakupeleka kule. Nakumbuka alinitorosha pale kijijini. Tuliondoka pale ilikuwa saa 12 jioni, tulitembea mpaka kijiji moja kinaitwa Isaravanu mbele, tulifika asubuhi kwa kutembea tu. Mamangu ananibeba, akichoka ananishusha, natembea. Tulipofika pale tulikaa siku 3, baba akatuma pesa, nikafikia mjini kwa babu yangu. Nilipofika mjini kwa babu yangu nikakaa wiki moja, baba ndo akatuma pesa ya kunileta Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam akanipokea, nikaenda kuishi naye, nikakutana na mamangu mdogo ambaye alikuwa anaishi na babangu, nikawa naishi naye. Wakataka kunirudisha shule vyeti vyangu kwa sababu nilikuwa nimevichoma Iringa kwa sababu nataka kwenda kwa baba. Ikabidi tena wanirudishe tena chini, nikaanza awali. Nikasoma awali mpaka darasa la 3. Baadaye mimi moyoni nilikuwa napenda sana kucheza mpira. Napenda sana kucheza mpira, nilikuwa nikitoroka kwenda kucheza mpira, nikirudi babangu alikuwa anachapa, nakumbuka mpaka leo hii, labda sasa hivi kaacha. Babangu alikuwa ananichapa sana. Hasa zile fimbo mimi nilikuwa sipendi kuchapwa. Sasa babangu naenda kucheza mpira, nikirudi nyumbani ananichapa. Kweli ile maisha ya kuchapwa alinishinda. Nikumbuka nilitoroka pale nyumbani nikiwa na nguo za shule, nikaenda Ubungo. Nikawadanganya matrafiki, nikasema nanyanyaswa huku, nataka nirudi kwa mamangu. Kweli wakanipandisha gari, wakanipeleka kwa mamangu. Nilifikia kituo kikuu cha polisi Iringa, nikawa nimewekwa pale ili asubuhi anipeleke nyumbani. Nimekaa asubuhi, kumbe babangu alinipeleka kunitangaza sehemu ya taarifa za habari. Nilivyojiona kwenye TV nikajua nitakamatwa, nitarudishwa Dar. Nikatoroka, nikakimbia pale kituoni. Nikaenda kwenye kituo cha mabasi ambacho kinaenda kwa mamangu.
Kweli nikapanda nikaenda kule. Nako kwa mamangu nilivyoona maisha magumu, napenda kucheza mpira, sioni mafanikio ya mpira, nikatoroka. Kwa hiyo mimi nikafanya kama Iringa na Dar es Salaam ni sawa tu, kutoka hapa na Mbezi. Huku nikifanya kosa nikitaka kuchapwa nakimbia huku. Nilivyofanya vile kweli nikafikia wakati nikaja Dar es Salaam tena kwa baba nikakaa naye, nakumbuka almost kwa miezi 3. Baadaye nikaamua kuondoka kwa sababu siku ya kwanza natoroka nilipata marafiki pale Ubungo. Pata marafiki, nilivyorudi hapa nikaona maisha nyumbani yamenishinda, sipati hata kucheza mpira, nikaingia pale mtaani. Nikawa naishi pale, nilikaa mwaka mmoja. Nilivyokaa mwaka mmoja si nilikuwa nishazoea sasa. Naenda nafagia mabasi, pata pesa, nikawa nishazoea yale maisha ya kupata pesa. Ikafikia wakati nikawa nakaa pale mtaani, baadaye nakumbuka kwa mama yangu kwamba da, nishamkumbuka, sikuwahi kumkumbuka baba yangu, kwa kumkumbuka mama yangu tu. Ikifikia wakati nimkumbuka mama yangu, natafuta hela, napanda gari, naenda nyumbani, nifika Mafinga, nanunua vitu, nampelekea mama yangu. Mama yangu alikuwa anamdanganya kwamba huku Dar es Salaam nafanya kazi. Sikuwahi kumwambia kama naishi mtaani, sababu zeni nilipokuwa naenda nyumbani nilikuwa napendeza, nampelekea vitu. Baadaye nakaa kwa mamangu, baadaye namtoroka. Sikuwahi kuondoka kwa mama nikiwa nimemwaga. Nadanganya maaskari wananileta huku. Kukaa baadaye nimekaa hapa Dar es Salaam, nakumbuka mwaka 2020 nikaanza kupiga ruti zangu. Nimetembea karibu Tanzania mikoa 12. Mbao nimeenda Tanga, nimefanya kazi, nilikuwa nauza sana mayai, barabara 8, 12, Duga, Raskazoni. Nilipomaliza nikatoka nikaja Dar, nikakaa mwezi mmoja, nikaenda Mbeya, pale stand nikauza sana ndizi, nikarudi nyumbani kwa mamangu, nikatoka tena kwa mamangu, nikaenda Tunduma pale stand ya Mwaka. Nimekaa sana pale, kuna mama akanichukua, akaa anakaa na mimi, nikaa namuuzia mandazi yake pale Zambia naingia. Baadaye nikatoka. Nilipotoka pale nimezunguka Mwanza, Njombe, Sumbawanga. Baadaye nilivyochoka hayo maisha nikarudi tu Ubungo. Siku moja nikaa nimepata namba za wale watu wakubwa ambao wanapita pale. Kumbuka nilishakutana na Goodluck Gozbert. Akanichukua, nikamueleza mpaka leo namheshimu kama kakaangu. Akanambia, mdogo wangu, natamani nikutoe hapa. Nikamwambia kaka, hata mimi napenda kutoka, ila mimi napenda kurudi shule na kucheza mpira. Kipaji changu kucheza mpira, kama shule peke yake siwezi kusoma, nitadanganya tu. Akanambia mdogo wangu, mimi siwezi kukupeleka kucheza mpira, mimi labda shule nitakufanyia kila kitu. Nikaa nimezoea naye, akawa ananichukua, ndo mara kwanza kaka Goodluck kunichukua mimi kunipeleka mpaka kwake. Akawa anakaa na mimi, baadaye narudi Ubungo tu, sitaki kwa sababu nilikuwa nataka kucheza mpira. Nikaa kutana watu kibao. Baadaye kwa muda wa mwezi mmoja nakumbuka nilikuwa nina namba zao kwa sababu nilikuwa siwezi kukaa Ubungo bila simu. Nilikuwa na namba zao, ila baada ya huo mwezi kufikia nikuta tu zile namba zote ambao walikuwa wananitafuta zilikata ghafla. Sikutafutwa na mtu hata mmoja ambaye haikuwahi kutokea. Nikaa niko kule Makongo. Siku tatu kabla mwezi haujaisha nikarudi Ubungo. Sijatafutwa hapo. Nikalala siku ya kwanza pale darajani, siku ya pili, siku ya tatu asubuhi nimeamka nilikuwa nagombana na wenzangu kisa 50 tulipewa na mtu. Nakumbuka 50 mimi sikupewa, walikuwa nagombania wenzangu. Mimi katika kusuluhisha ule ugomvi kuna mmoja akawa anataka kumpiga mwenzake, mimi nikafikia sasa kutetea. Ikasimama tu gari pale, kuna mtu akatusimama, akatuangalia, akatuambia, nyie kwa nini mnagombana? Akamwambia hamna, kujitetea. Akamwambia mnataka hela? Tukasema ndio. Akasema pandeni kwenye gari. Akasema tupande kwenye gari tena? Huyu hapa ni askari. Hapo siku tatu hapo kuna wale wenzangu mliogombana nao walichukuliwa na mzee mmoja wakaenda wakaachwa Kibamba huko. Wakatembea kwa mguu mpaka kuja huko, aliambiwa ataenda kusaidiwa, wakaenda kutupwa huko. Akasema huyu hapa ni askari, hapa tutaenda urafiki. Mimi tukawa tunakataa, ila kuna mmoja kaa anamjua. Akanasema huyu mtu atupatiaga pesa, anasemaga hivi anataka tutoke hapa, kwa hiyo tupande. Akamwambia a a. Ila baadaye mimi moyo wangu ukawa unasukumwa kwamba ingia. Mimi kweli nikawa kuingia kwenye gari yake. Ila hapo moyo wangu unasema kia Mungu tena, yani mataki ruhusu hii inakunja inaenda urafiki. Nimekaa nimetulia. Mmoja mwingine akaingia akanipa ule wafadhali, wakaingia wote watatu. Tukaanza kwenda, tulivyoona inaenda Mbezi, Akili zote zikahama, tunaenda Gogoni kufungwa. Tukawa tunaenda, anatupigisha tu, anambia jamani, mimi nataka mtoke pale. Naona Mungu anasema hivi, hamtaki kukaa pale, natamani kuwachukua. Kweli tulivyofika hapa, tunaingia hapo tukajua kuna kituo cha polisi kwa sababu ya haya majengo. Kwa ndo tushaisha tayari. Fika hapa kweli akatuleta hapa, akasema hivi, nataka niwatafutie nyumba muwe mnakaa. Kwanza mnapenda mfanye biashara gani? Akamwambia sisi hapa hatutaki biashara, tunataka kusoma. Akanambia sawa. Akatuambia, akatuletea afisa ustawi. Alivyotuletea afisa ustawi akaja akatusainisha, akasema tutakuwa tunakaa hapa kama kituo.
Ni nani aliyewachukua sasa pale? Maana hujatuambia sasa mtu alipita.
Ni mchungaji ambaye ni Wilbrod Mastai. Akatuleta hapa, akatafutia wale wa ustawi, ndo akaja akatuandikisha, ikafanyika kituo. Siku ya kwanza tulichukuliwa tukapelekwa ofisini kwake, akatuuliza mnataka niwafanyie nini? Wenzangu tukajibu, mmoja tu ndo alijibu VETA. Ila mimi na mwenzangu mmoja tukamwambia shule, tunataka kusoma. Akataka kusoma, sawa. Nimesikia nyie hoja ila wewe umenidanganya. Kama niambia mimi nimedanganya. Sema sijadanganya. Akanambia nenda, nendeni, nishawasikiliza. Siku ya pili tena akatuita, mnataka niwafanyie nini? Mwenzangu la mbali chagua VETA, tukamshauri kwamba hapana twende shule. Naye akakubali, naye akasema shule. Mimi na mimi nikasema shule. Baadaye akanambia bado unanidanganya. Nikakaa, tukakaa wiki moja, baadaye akanitafuta tena, tukawa tumekaa hapo, tumetulia. Akatuambia hivi, wewe njoo ofisini. Kweli nikamfuata, akaniuliza unataka nikufanyie nini? Nikamwambia baba nataka shule. Akanambia hapana. Nikamwambia baba kiukweli mimi napenda kucheza mpira. Akanambia tulia hapo hapo. Nimesikia moyoni kweli unapenda kucheza mpira. Akasema ndio baba, kipaji changu mpira na wala sio shule. Akanambia, akamuita mhasibu. Akamwambia muite huyo mhasibu. Akamuita akamwambia baada ya siku 3 naomba uwe umemtafutia timu academy ya kucheza. Akajua masiara tu kwamba tushaambiwa sana hivi kwenye vituo vingi kwamba utafanyiwa afu ufanyiwe. Kweli nikachukuliwa. Baada ya siku 3 nikaambiwa imepatikana academy ambayo inaitwa Magnet Youth Sport Academy. Kweli nikapelekwa, nikaanza kucheza. Ni kitu ambacho nilifurahi sana kwa sababu sikuwahi kutegemea maisha yangu kama itakuja kutokea. Kama nilishaitoroka nyumbani kwa kutaka mpira afu leo inakuja kutokea. Nakumbuka nilicheza kwa miezi 7 tu. Ikafikia kuna trial, kuna mashindano huwa yanafanyika South Africa, Spain na Sweden. Nikaa nimechaguliwa kwenye hayo mashindano, nilichaguliwa kwenda kushiriki mashindano mawili ambayo nilichaguliwa kwenda Spain na Sweden. Sasa ibidi nichague niende wapi. Baba kusikia hiyo taarifa kwamba natakiwa kwenda huko na inahitajika kulipia, ilikuwa milioni 6. Nikajua haitowezekana kwenda mimi, japo nilichaguliwa. Nilishangaa maajabu ya kuwa mchungaji alinilipia, kwamba aliruhusu mimi niende kipindi hicho. Mimi sina cheti cha kuzaliwa, sina visa, sina passport. Ilitafutwa, nikafanikiwa kweli kupatikana kila kitu. Mimi nikamiliki passport ya miaka 10, ambapo mpaka sasa hivi ninaimiliki passport ya miaka 10, kitabu. Kwa hiyo kumiliki kile kitabu nilifanikiwa mimi kuingia airport ya Nyerere, ambapo sikuwahi kutegemea kama nitakuja kuingia kuona ndege live, kwa sababu sikuwahi kuona ndege live, naonaga inapita juu. Niliingia pale, nilipelekwa sehemu ya kukaguliwa passport. Walikuwa wanaongea English. Hapo mimi kabla sijafika hapo nilikuwa nimechagua kwenda QT, kweli nilisoma. Kwa hiyo kuna baadhi ya kitu nilikipata, hata kuongea kidogo nilikuwa naweza. Nilipewa nanilia ticket ya Air Turkish. Mpaka sasa hivi naweza hata kuitaja, maana mwanzo kwa hata kutaja ni ngumu. Air Turkish. Kweli nikakaguliwa pale, nikagongewa muhuri. Sehemu naenda kuweka mabegi hadi nashangaa, nikawa najiuliza hili begi naliweka hapa linaenda wapi sasa? Si niende nalo kwenye ndege. Kaambiwa nikaweka pale begi. Kweli nikafanikiwa mimi kupanda ndege. Yaani mpaka nakwambia kwenye ukoo wetu mpaka sasa hivi huwa wanajiuliza kwamba huyu mtoto ni mtoto wa aina gani. Imagine mpaka kutoka hapa ukoo wa mama wangu Semseke Funambata wanajiuliza mpaka leo nimefanikiwaje kupanda ndege.
Kweli nimeenda Sweden, nimekanyaga ardhi ya Sweden, nimekanyaga ardhi ya bara la Europe ambao hakuna mtu ameshaifanya hivyo kwenye ukoo wangu wote. Nimeishi Sweden, nimecheza mpira pale. Nashukuru Mungu kwenda kwangu labda Mungu alifanya kama zawadi toka mashindano yameanzishwa pale nchini Sweden. Mimi ndo sisi timu yetu ndo ya kwanza kufika nusu finali ya hiyo kombe la Gothia Cup. Nakumbuka tulianza kituo cha kwanza, nimekanyaga Uturuki, Istanbul nimekanyaga. Nimetoka Istanbul, nimekanyaga Copenhagen nchini Denmark. Nimekanyaga Sweden, Gothenburg, January Gatan, sehemu nyingi nimekanyaga viwanja hivyo nimeshiriki. Kwa hiyo nashukuru Mungu, yani ninacheza mpira na ndoto yangu inaenda kutimia. Nimetoka under 17 sasa hivi nimepelekwa mpaka chini ya umri wa 19, under 19. Nazidi kuimprove na naona Mungu akiwa ananipambania kwa sababu nilikuwa mtu kijana nisieleweka, nilikuwa nacheza sana kamari japo sikujiingiza kwenye vilevi, ila kilevi changu mimi nilikuwa mcheza kamari maarufu wa Bonanza. Ila nimekuja hapa nimebadilishwa kuwa kijana mwema, kijana anayeaminika, kijana anayeheshimika, ninatumika kanisani, niko kwenye kitengo cha media. Kama hapo nilivyoona huyu nimefurahi sana kwa sababu ndo kitengo changu kanisani. Na nazidi kumshukuru Mungu, nasema hata kwa Baba Mastai, Mungu ambariki, Mungu aendelee kumuinua, manake sijui hata nimshukuru vipi, hata nikimshukuru na sitofikia ile kiwango ambacho amenifanyia, ila ninaamini kwenye akili yangu kwamba ni Mungu ndo ametenda vile, na ndipo nikuja kuamini kwamba Mungu yupo, Mungu ndo anafanya muujiza. Niliamini kupitia hapa, ila sikuwahi kuamini kwamba nasema unaweza ukaja Mungu anakubadilisha na kutoa kwenye sehemu fulani na ukaja kuwa hivi. Nimeamini sasa kwamba Mungu anaweza kutoa huku na akakuweka hapa, na nasi hata walioko huko mtaani wapate chachu ya kutafuta sehemu kituo kwamba hata hapa wanakaribishwa. Ila anachowasihi, ukipata nafasi ya kubebeka basi nawe bebeka. Kule mtaani hakuna maisha, kule huwezi ukatengeneza historia kuja kumwambia mwanao. Kama mimi hapa ningekuwa nipo mtaani, sijui mwanangu nikija kumwambia, ningekuja kumwambia mwanangu mimi nilikuwa omba omba. Hapana, ila hapa natengenezwa kesho yangu kwa hata mwanangu natengenezwa ili mwanangu asije akaishi maisha ambayo nimeishi mimi. Nikwambia hapo unaweza ukasema hata basi ukuwa muujiza. Mimi sikushindwa Kiingereza nilipokuwa Sweden. Lugha ilinikaa japo QT ilinishinda, sikuweza kufaulu, ila kwa kile ambacho nilikipata nashukuru Mungu, mimi niliweza kuongea na mzungu, tulielewana. Wale walikuwa wanapiga story ya English, mimi niliweza kuchangia na nilielewa kwamba nini kinazungumzwa, japo nilisoma nikashindwa kuendelea, ila haikuwa fimbo kwangu ya kuto mimi kuelewa lugha. Nipo kwenye mpira ila sijaiacha bado kujifunza Kiingereza kwa manufaa yangu mwenyewe.
Sana Jerusalem Home of God's Love for Children. Hii ni makao inayolea watoto walio katika mazingira hatarishi. Ni makao ambayo iko chini ya Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kimara. Hapa tunalea watoto walio katika mazingira hatarishi, ikiwa ni watoto wadogo pamoja na vijana wanaofanya na kuishi mtaani. Kama unavyojua, hii ni taasisi ambayo inasimamiwa na kanisa, na maono ya kuchukua watoto wa mtaani yalitoka kwa baba mchungaji Wilbrod Mastai, ambaye mara kwa mara alikuwa akipita darajani na kukutana na watoto wakimuomba, wakitaka kuosha gari. Kwa hiyo alikuwa anapata uchungu sana kuona wale watoto wako mtaani, na akatamani sana kutoa huduma, si kwa kuwapa pesa kidogo, maana ilikuwa sio chanzo cha kujikimu kwa maisha yao, lakini aliona wale watoto wamebeba vitu vikubwa na wanaweza wakafanya mambo makubwa katika jamii. Kwa hiyo akaamua kuandaa sehemu ili aweze kuwalea wale watoto, na baada ya hapo aliwachukua vijana na kuanza kuwalea mnamo mwaka 2023. Sisi tumejaribu kuweka mazingira mazuri. Ukimtoa mtoto mtaani na kumleta sehemu moja, lazima uhakikishe kile ambacho alikuwa Kosa mtaani, basi hapa anakipata. Kwa hiyo tumejitahidi kwa kadri ya uwezo na Mungu anatusaidia kwa neema yake. Baadhi wameweza kurudi ambao sio wengi, ni wachache kama wawili watatu, lakini asilimia kubwa tumeweza kuwa maintain na tumeona vipaji vyao. Wengine sasa hivi wanafanya kazi hapa hapa kanisani, wengine bado wanaendelea wako field garage, wengine wako kwenye welding na wanachukuliwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo bado tunaendelea kuona kwamba kuna matokeo mazuri. Na kama unavyojua sisi tunafanya kazi kulingana na mwongozo wa serikali. Watoto wanapofikisha umri wa miaka 18 wanatakiwa kutoka makao, lakini sisi tumehakikisha kabla hawajafikia muda wa kutoka makao basi wamekuwa na ujuzi ambao utawasaidia katika maisha yao. Kwa mfano, kuna mmoja ambaye amefanikiwa kuhitimu masomo yake ya gereji na ameajiliwa, maana yake sasa hivi anajitegemea mwenyewe. Lakini wapo ambao bado tunawajengea mazingira mazuri ya kwenda kujitegemea. Hatutamani tumtoe mtoto darajani alafu akifikisha umri wa miaka 18 tunamwacha hewani. Tunatengeneza mazingira ambayo anapotoka hapa anaenda kujitegemea mwenyewe. Vile vile yupo kijana ambaye alikuwa na fani ya mpira, naye tumefanikiwa, ameweza kusafiri kuelekea nchini Sweden kwa ajili ya michezo. Tunaendelea kukiboresha na kukiimarisha kile kipaji chake.
KM Online TV.